وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، وجعله محل الخطاب والتكليف، وأنعم عليه بالعقل من بين سائر المخلوقات، وأرسل الرسل لحمل رسالته بين الأنام مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره البررة الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, tuliobahatika kuingia msikitini kwa wakati, baada ya adhana ya kwanza tu ikakukuta uko msikitini, faqad aswaba, mmepatia katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakitolewa tangazo la adhana ya siku ya Ijumaa, watu waache biashara na waingie katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani msikitini. Lakini pia tuna sharafu kubwa kwamba leo ni Ijumaa yetu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab, kwa maana ya tarehe 2 mwezi wa Rajab 1443. Mwezi wetu ulikuja na 30, Jumanne 29 hatukuuona, kwa maelekezo ya viongozi wetu tukakamilisha 30, na jana Alhamisi alhamdulillah ilikuwa moja na leo mbili. Ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, kama kawaida yetu, kabla ya hotuba yetu ya mimbar kupata maneno machache yatakayoonyesha maana na kipi ambacho hotuba ya mimbari itakizungumza. Khatibu wetu atazungumzia kwanza kwa uchache utukufu wa miezi yenyewe minne iliyo ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, ataitaja khatibu wetu. Lakini pia kwa uchache atazungumza ilipofika mwezi 27 Rajab, jambo gani lilitokea, pia kwenye hotuba hii ya mimbar atagusia. Na yako mambo mengi katika mwezi wa Rajab yametokea, lakini miongoni mwa hayo linatafuta lile kubwa zaidi kuliko yote, ndio linakuwa lina nguvu. Na hayo ni mambo ya kawaida katika ulimwengu kwamba yanaweza yakawepo mambo mengi, lakini likawepo moja ndiyo likawashughulisha watu, na hilo ndiyo litazungumzwa, litakuwa katika matangazo na kadhaa na kadhaa. Khatibu amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, awalan, kwa kumwambia Mwenyezi Mungu na kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye umechagua juu ya waja wako katika viumbe wako unaowaruzuku na ukakunjua neema yako juu ya viumbe hao, neema ambazo ziko zilizojificha na neema ambazo ziko za wazi zinazoonekana. Na hiyo ndiyo kawaida Waislamu. Iko neema sisi wenyewe kama wanadamu tunaiona kwa macho, lakini iko neema nyingine hatuioni kwa macho. Kuna neema ya kimaana na kuna neema hisia ya kuhisi, lakini neema hiyo pia tunaipata. Mathalan, Neema hisia, sisi sote tumekaa hapa, lakini tunaivuta pumzi ya hewa ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia ili tuweze kuwa hai. Lakini nani ambaye miongoni mwetu anaona hewa ambayo anaivuta? Hatuioni. Hiyo ni maana ya hisia, tunahisi. Lakini ziko neema za kimaanawia, hasa nikipata chakula nikila na shiba, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiugua nitatafuta dawa nimeze, lakini baada ya dawa hizo nikimeza namtegemea Allah, nitapona maradhi yangu. Hiyo ni neema ya kimaanawia, unaiona hivi mwenyewe, unahisi hii ni neema. Na Mwenyezi Mungu akajalia mahala pa mwanadamu kutia taklifu. Wewe mwanadamu, nimekuumba, ninachotaka kwangu mimi baada ya kukuumba uniabudu. Na pamoja na kukuwekea taklifa hiyo ambayo mara nyingine unashindwa kuitekeleza, akatoa neema ya akili kwa mwanadamu huyo ili aweze kutekeleza hiyo ibada. Lazima uwe na akili, na akili yenyewe ni ile ambayo ni ulul albab, kwa sababu wanyama wenzetu wanazo akili, lakini sio ulul albab, akili ya kutafakari kwamba mimi ni nani. Mnyama hajui yeye ni nani. Anaamka asubuhi, anakula, jua likizama analala. Akitaka kufanya starehe anafanya starehe yake, akimaliza imekwisha. Anazo akili za kuhisi, sasa nasikia njaa nile majani, sasa nasikia njaa nifanye kadhaa. Anayo akili, lakini sisi tumepewa akili ambayo hiyo inawazidi viumbe wengine wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Akampeleka mtume ambaye alibeba risala kuwapelekea viumbe wake, hali ya kuwa ni mubashirina wa mundhirin, amepelekwa ili aonye na abashirie. Kwa ubashiria huo wenda watu wakapata hoja baada ya mtume wao kuwa amefika. Hakika amekuwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ana hikma. Nakiri kwa moyo kwamba hapana mola afaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mshirika, naye ni mwenye nguvu za kutenza nguvu, ana nguvu, ni mmoja mwenye kutenza nguvu. Na ninakiri, ninashuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaendee umma wa mwisho. Rehma na amani zimwendee yeye na ahli zake na maswahaba zake mpaka siku ambayo watu watakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada aliyotangulia hayo, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka ameifanya mikubwa mitukufu baadhi ya miezi na baadhi ya siku, na akafanya miezi hiyo kitu cha kuitofautisha na miezi mingine kutokana na inavyokwenda miezi hiyo, na akajalia katika kitabu chake kitukufu, ndani ya kitabu hicho akajalia arbaata ashhurin, miezi minne mitukufu, huruman fil jahiliyati wal islam, ilikuwa mitukufu wakati wa jahilia mpaka ulipokuja Uislamu, miezi hiyo ni mitukufu. Na tukisema jahilia ni kipindi gani? Ni kile kipindi ambacho Nabiullahi Isa alayhi salam kaondoka. Hapo katikati pakawa hapana maelekezo, hapana mtume, watu wakapotea. Walipopotea hapo watu wakaabudu masanamu na wakafanya ibada mbalimbali za kuabudu mizimu na kadha. Hiyo ni wakati wa jahilia tunasema. Kwa hiyo miezi mitukufu ilikuwa mitukufu hivyo hivyo wakati wa jahilia, na ikawa mitukufu hivyo hivyo alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatibu akaleta aya akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika Idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ithna ashara shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika kitabu chake Mwenyezi Mungu, yani Qur'an. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku aliyoumba mbingu na ardhi tu, miezi mitukufu, miezi 12 ilikuwemo. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 ndani yake kuna minne mitukufu. Khatibu akataja akasema, wa hiya shahru Rajab alladhi huwa baina Jumada thani wa Sha'ban. Miezi mitukufu hiyo uko mwezi wa Rajab ambao unapatikana baina ya mfungo 9 na Shaabani. Jumada thania ni mwezi wa mfungo 9 na Shaabani, hapa katikati ndio imekuja Rajab, ni katika miezi mitukufu. Akautaja wa pili wa Dhulqaada, akautaja wa tatu wa Dhulhijja, akautaja wa nne wa Muharram alladhi fihi yaumu Ashura almashhuri bilfadli walmaziyati baina alanam. Hiyo watukufu wa Islam ni miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja ndani ya Qur'ani, kitabu kitukufu. Khatibu akasema, fahadha shahru Rajab, huu kwenu nyinyi ni mwezi wa Rajab, alladhi tusabbu fihi rahmatu ala alibad, mwezi ambao unabubujisha rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Akaendelea khatibu akasema, wa fi 27 minhu, na ilipokuwa katika mwezi 27, araja al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ila fawqi sab'i samawat, alipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu saba, na hayo yatakuja kuelezwa tarehe zake zikifika insha Allahu taala. Alipokwenda huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya saba, hapo alimuona Mola wake Jalla Jalalu, na akamwona pasi na kumdhibiti. Kibinadamu unakutana na mtu unamdhibiti, ukiulizwa ulikutana na fulani, unasema naam, nilikutana naye, ni mtu mrefu kidogo, mnene, alikuwa amevaa nguo kadhaa, alafu ni mcheshi. Unatoa sifa zake zile ambazo umezidhibiti. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume pamoja alimuona kwa macho, lakini hakuweza kumdhibiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akaleta aya akasema, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, kuondoa utata wote kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Ikiwa utamdhibiti utasema Mwenyezi Mungu yuko kadhaa, utasema Mwenyezi Mungu yuko kadhaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuonekana kwa dhati ya kumdhibiti kama ambavyo mimi na wewe tunaonana. Nikupe mfano, kisa maarufu. Walikuwa watu wanakwenda katika msafara, ghafla wakapata upofu wote, watu watatu. Walipopata upofu, akaja mtu akawaambia, je, mnamjua tembo? Wakasema hatumjui. Ngoja niwaletee tembo. Akaletwa tembo, akaambiwa haya, kila mtu ashike mahala anapoweza. Wa kwanza akapapasa papasa, akapata mkono wake kwenye sikio. Wa pili akapapasa papasa, akapata mguu, akaushika mguu. Watatu akapapasa papasa, akapata ule mkonga wake. Akaulizwa wa kwanza, ehe, baada ya tembo ule kuondolewa, hebu nisifie tembo yukoje? Akasema kwa kuwa ni vipofu hawaoni na hawakumuona biainai, kwa macho yao, akasema nahisi tembo ni kama ungo, ndio tembo kama ungo. Mwingine, nipe sifa ya tembo. Yule aliyekamata mguu akasema tembo bwana, umbo lake ni kama guzo, jiguzo hivi nilivyoshika ni guzo.
Watatu, nipe mfano wake tembo aliyeshika mkonga, akasema tembo ni kama jibomba tu fulani hivi refu. Lakini wote hao walimuona tembo kwa kumuhisi, hawakumuona kwa macho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awepo kwenye roho, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kila mtu atasema hivyo katika moyo, anasemaje? Lakini Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, yuko kivyake kabisa. Na hiyo ndiyo tauhidi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha. Khatibu akasema fahadha shahru Rajab almu'azzama fil jahiliyati wal Islam, mwezi huu wa Rajab ni mwezi ulio mtukufu tangu wakati wa jahilia mpaka katika Uislamu. Fajiddu fihi bitaati llahi ta'ala bilqiyami wasiyami, basi fanyeni jitihada, jitahidini katika mwezi huu bitaati llah, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilqiyami wasiyam, kujitahidi sana mtu kusimama usiku katika Rajabu hii na kujitahidi sana mtu kufunga katika baadhi ya masiku. Khatibu akasema fahanian liman qama fihi lillahi ta'ala, pongezi kwa yule ambaye atasimama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwabudu, waswama fihi, na akabahatika kufunga. Hanian, Uislamu unakupongeza katika mwezi huu wa Rajab. Ukibahatika kufunga, pongezi ni zako. Ukibahatika kusimama usiku, pongezi ni zako. Fayakunu min alladhina yubashiruhumullahu biqaulihi ta'ala, ili muwe nyinyi katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawabashiria kwa kauli yake. Kauli gani? Anasema la yahzunuhumul faza'ul akbar, hawatahuzunika, hawatapata fadhaa kubwa wale ambao watakuwa wameamini imani yao wakaambatanisha na matendo mema kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, bishara ni ya kwa wale ambao wataipata pepo ambayo pepo hiyo wameahidiwa. Wa atiu llaha wa rasulah, mtuini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, watakaobahatika kumtii Mwenyezi Mungu na watakaobahatika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, hao ndio wamepata ufaulu ulio mkubwa. Sote sisi tunafanya amal, lakini wote sisi atakayetuzidi ni yule ambaye faqad faza fawzan adhima, atapata kufuzu kuliko ukubwa. Kufuzu ni kubahatika kuepushwa na moto, kufuzu ni kubahatika kuingia peponi. Khatibu akaendelea akasema, ikumbukeni siku ambayo mtakusanywa kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, siku ambayo yenye fadhaa kubwa sana, siku ambayo haongoki mtu katika siku hiyo ila yule ambaye alikuwa anayo matendo mema katika ardhi duniani, matendo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe. Akaleta aya akasema, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun, atakayekuja na jema ana mfano wa jema hilo 10, mambo mema. Umekuja na jambo moja jema, Mwenyezi Mungu anakulipa 10 kwa jema lako moja. Lakini atakayekuja na uovu mmoja, basi hatumlipi sisi ila mfano wa uovu wake huo aliokuja nao. Hiyo ndiyo tofauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hum la yudhlamun, na wala nyinyi hamtadhulumiwa. Unakuja na jema moja, Mwenyezi Mungu akupe mema 10, akuongezee 9 na lile la kwako la 10, au akuongezee 10 na la kwako la 11, vyovyote utakavyofasiri. Lakini unakuja na ovu moja, Mwenyezi Mungu hakujii na maovu mawili, hakulipi wewe maovu matatu wala manne, lile lile moja lako unapata ovu moja pia katika madhambi. Hiyo ni huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Khatibu akaendelea akasema, fahadha Rajabu mausimu lkhairati wal a'mali salihat, huu ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi wa msimu wa kheri, mwezi ambao ni msimu wa amali njema. Ukiambiwa msimu ni kitu kinachoondoka, msimu ni kitu kinachopita kwa muda maalumu na baada ya hapo kinaondoka. Niwape mfano, viongozi wetu wa serikali wanaweza kuwaambia wananchi, jamani, kutokana na utafiti tulioufanya kama serikali tumegundua mwaka huu mvua itakuwa chache. Tunawaomba wananchi wetu wachukue tahadhari kwa kulima mazao yaliyo ya muda mfupi, kwa sababu msimu ni mfupi. Msimu wa mvua ukiwa mfupi, unashauriwa panda mazao yatakayoweza kuhimili ukame na uvune msimu. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni msimu, utakuja Rajab na utaondoka. Msimu huo ni msimu wa kheri na baraka kwa ajili ya kufanya matendo mema. Faatimu fihi taam, akatoa faida, faatimu fihi taam. Sasa katika mwezi wa Rajabu huo jitahidini sana kulisha chakula kwa wale ambao ni maskini. Wasilul arham, pateni nafasi ya kuunga udugu. Kama wewe na fulani hamuongei na ni ndugu mmezaliwa, mtoto wa mjomba, mtoto wa mama mdogo, kadha wa kadha, nasabu hizo zimevurugika. Wasilul arham, katika kipindi hichi cha Rajabu jitahidini sana kuunga udugu. La pili hilo. Lakini la tatu, wa akrimul masakina wal aitam, jitahidini sana katika mwezi wa Rajab kuwakirimu maskini walioko katika jamii, walioko katika mitaa yetu, walioko misikitini mwetu. Tunajuana, huyu naona hali yake ya maisha sio mzuri, mkirimu maskini. Lakini haitoshi, na mayatima pia kwa mwezi huu wa Rajab wanatakiwa wakirimiwe. Wasallu fihi wannasu niyam, pateni fursa ya kusimama usiku kuswali hali ya kuwa watu wamelala. Annasu niyamu fa idha matu ntabahu, watu wamelala, lakini usiku wakifa watu hao watakuwa macho. Sasa wewe jitahidi katika usiku wowote utakaoweza, simama usiku, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamelala. Ukiweza rakaa 2 za sunna, rakaa 4 za sunna, rakaa 6, rakaa 10, unavyoweza, hata rakaa 100 sunna tu lillahi ta'ala. Lakini haitoshi, wa afshu salama asa an takunu min alfaizin, jitahidini kuitawanya salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kila unayemwona assalamu alaikum wa rahmatullah. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema salamu itolewe kwa ule ambaye unamjua na kule ambaye humjui. Huo ndio Uislamu, sio unangojea tu huyu anamjua, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukimwona mtu anakuja humjui unapiga kimya. Uislamu unakutaka toa salamu kwa unayemjua na toa salamu hata kwa mtu usiyemjua. Kwa kumalizia, khatibu akaleta aya akasema, qala Allahu ta'ala la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna ashabu ljannati humul faizun, hawawi sawa watu wa motoni, hawawi sawa, hawalingani na watu wa peponi. Hakika watu wa peponi wamefuzu, hakika watu wa peponi wamefaulu. Akaleta hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika pepo ghurafa ni ghorofa. Unaliangalia jumba limekwenda juu, ghorofa. Lakini humo katika ghorofa wataona wale waliokuwa ndani nje yake, na waliokuwa nje wataona ndani yake. Vitu vya ajabu kabisa. Au sasa hivi tukisema ndio tinted yetu, wa ndani anaweza kuona nje, lakini wa nje asione ndani. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mlioko nje mtaona neema wanazozipata wenzenu wa peponi.
Na msikitike kwa neema hizo. Aaddaha Allahu ta'ala liman at'ama at'ama. Kwa nini watu hao wataingia peponi? Fanya mambo haya manne au matatu haya. Jambo la kwanza, liman at'ama at'ama, watakaoweza kulisha wenzao chakula wataingia peponi. Wa alana alkalama, na watakaoweza kuwa na maneno laini kwa wenzao. Haumtukani mtu ukikutana naye unampa maneno mazuri ya kufurahisha. Haumsengenyi mtu, ulimi wako wakati wote umeufunga, utaingia peponi. Lakini ambatanisha na siyam, kufunga sunna hiyo, utaingia peponi. Lakini pia wasalla billaili wannasu niyam, swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Hayo mambo manne ukiyafanya utaingia katika pepo ambayo wa nje wanaona wa ndani na wa ndani wanaona wa nje. Iko aya katika surati Al-A'raf nadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale ambao wamebahatika, imewakosa pepo imewakosa wa kuingia, wale watu waliokuwa katika moto wanawaambia watu wa peponi, an afidhu min almai, je, mnaweza kutububushia maji ambayo nyinyi wenzetu mnafaidi huko katika pepo? Alafu pana maneno hapo, lakini watajibu wale watu wa peponi wawaambie, inna Allah harrama, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha haya, hamwezi kuyapata nyinyi. Mnatamani yale ambayo wenzenu wanayafaidi na nyinyi mnateseka katika adhabu, alafu mnaambia je, tunaweza kupata mkatusaidia? Wanaambia hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha haya, hamwezi kuyapata. Kwa hiyo mtaona neema zinaonekana kwa macho kwa wenzenu na nyinyi hamwezi kuzipata, mnazitamani na majibu yake yatakuwa magumu kiasi hicho kwamba haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Kwa mukhtasari, ndugu zangu Waislamu, haya ndo ambayo tutakuja kuyasikia katika hutuba yetu ya mimbar, na kama tulivyosema leo ni Ijumaa yetu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini mwezi wa Rajab una kheri nyingi, tusabu fihi rahmat, kuna rehma nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadhali mwenyewe Mwenyezi Mungu ameufanya huu ni katika miezi yake mitukufu. Basi hayo Muislamu jitahidi usiyakose. Hivi kulisha chakula 1000 tu, unamtafuta mtu maskini unampa 1000, akienda mahala akila, umeshamlisha mtu chakula. Wasilul arham, mnaunga udugu pale ambapo unaona fulani siongei naye, unakwenda unayasawazisha, kwa sababu katika mambo mabaya ambayo dini ya Uislamu hayakubali ni kukata udugu. Riwaya nyingine inasema watu walioukata udugu hata harufu ya pepo hawataisikia kabisa. Wacha kuiona harufu ya peponi, huwezi kuiona, kuisikia hata kabisa, kwa ajili ya kosa kubwa la kukata udugu. Lakini pia jitahidini sana kuwakirimu maskini katika mwezi huu, kuwakirimu mayatima katika mwezi huu. Nini faida yake? Faida ya kufanya haya, roho yako italelewa katika hurma. Ukiweza kumlisha mtu chakula, jambo hilo linaweza kuwa endelevu kwako na litakuingiza peponi. Ukiweza kuunga udugu, jambo hilo utakuwa umepata thawabu. Ukiweza kuwahurumia maskini na mayatima, utakuwa umejiongezea thawabu na utakuwa mtu mwema. Kwa hiyo Uislamu iko baadhi ya nyanja ni malezi, kwamba kwa sasa fanya hili, tunakulea, tunakuandaa, fanya hili, unaandaliwa. Basi yote maelekezo haya ni kwa ajili ya Muislamu aandaliwe awe mwema baada ya miezi mingine ijayo. Kwa mfano, tukimaliza Rajab inakuja Shaabani.
Endelea na kazi ya kulisha maskini, endelea na kazi ya kulisha waliokuwa na njaa, endelea kuwahurumia mayatima, endelea. Itakuja Ramadhani utayasikia haya ya kuhurumiana na kutendeana wema. Tutakuja mfungo mosi, sasa unatakiwa uendelee. Lakini sio imekuja Rajab ukayafanya vizuri kwa ufanisi, kimalizika basi na wewe umeacha kazi yote uliyokuwa ukifanya, umeacha. Hulishi maskini katika mfungo mosi, hausaidii wanyonge, hauonei huruma mayatima na maskini, hauonei huruma. Yani hukunufaika na ule msimu uliokuja, hukunufaika, haukulima, hukuandaa shamba, utakuwa umepata hasara Muislamu. Kwa haya machache yatoshe, niseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie haya niliyoyasema yawe ni katika mambo ambayo yametoka katika moyo na yaingie katika mioyo yenu ili yaweze kutuongoa. Yale ambayo yako katika mwezi wa Rajab, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie na tunufaike nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize katika, ametuingiza kwenye Rajabu, tumalize Rajabu tuingie Shaabani. Atupe umri mrefu, umri ambao utakuwa ni wa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao nao utakuwa na makubwa zaidi kuliko ambao yako katika mwezi wa Rajabu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.